Harmonize pamoja na timu yake ya Konde Gang Music Worldwide tayari imeshakamilisha maandalizi ya kuelekea katika mji wa Hanang mkoani Manyara kwa lengo la kupeleka misaada kwa waathirika wa mafuriko na maporomoko yaliyotokea siku chache zilizopita kule mkoani Manyara. Naamini kila mmoja hivi sasa anafahamu kile ambacho kilichotokea kule mkoani Manyara ni kutokana na mafuriko pamoja na maporomoko ambayo yalipelekea vifo vya watu wengi, lakini pia vilevile kupelekea majeruhi ambao walilazimika kupelekwa hospitalini kwa ajili ya kuweza kupatiwa matibabu. Lakini pia kuna madhara mengi zaidi ambayo yaliweza kutokea, ikiwemo pia wengine kukosa makazi, barabara pia kuweza kuharibika, madaraja ya kuvunjika, lakini pia tope ambalo lilisambaa kila eneo na kuweza kupelekea uharibifu mkubwa. Shughuli nyingi ziliweza kusimama na kupelekea huduma nyingi pia kukosekana, ikiwemo pia huduma za usafiri, huduma za umeme na huduma nyingi muhimu pia zilikosekana. Na kwa sasa hivi tayari serikali ipo kule katika mji wa Hanang ikiendelea pia kuweza kuhakikisha kwamba huduma zote za kijamii na huduma muhimu zinarejea na harakati kama kawaida ziweze kuendelea. Sasa Harmonize kwa upande wake ameungana pia na Watanzania pamoja na makampuni mbalimbali ambayo tayari wameshapeleka misaada yao kule katika mji wa Hanang. Na Harmonize pia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare taarifa kwa Watanzania na kutangaza kwamba naye anaelekea katika mji wa Hanang mkoani Manyara kwa lengo la kupeleka misaada, lakini pia vile vile kuweza kuwafariji ndugu jamaa na marafiki waliopoteza ndugu zao wapendwa wao katika kipindi hichi kigumu. Ukipita kwenye Instagram page ya Harmonize utakutana na posti ambayo ameweza kuishare kwa Watanzania pamoja na mashabiki wake, na akitangaza hiyo dhamira yake ya kufanya ziara ya kuelekea katika mji wa Hanang. Kuna hizi picha ambazo amezitanguliza kwenye posti hii ambayo ameweza kuiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kuna picha ya kwanza hapa ikimuonyesha kijana mdogo tu huyu akiwa ameweza kushikilia bango ambalo linasomeka Pray for Hanang. Lakini kuna picha nyingine pia ambayo ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa ameweza kumbeba mtoto mdogo hapa. Kwenye caption alikuja kuweka caption ambayo inasomeka: ni majaliwa ya kimungu kuona mwaka. Poleni sana ndugu zangu, Mungu awape kauli thabiti waliotangulia na kuwaponya majeruhi wote. Serikali na taifa kwa ujumla, tuko pamoja nanyi katika kipindi hichi kigumu. Mimi pamoja na timu yangu ya Konde Gang tumepanga ziara fupi kuwatembelea na kutoa rambirambi. Ni katika kuziunga mkono jitihada za rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wadau mbalimbali. Poleni sana ndugu zangu. Hiyo ni caption ambayo Harmonize amekuja kuiweka hapa na akitangaza kwamba atafanya ziara fupi katika mji wa Hanang. Lengo ni kuweza kuwafariji, lakini pia vile vile kuunga mkono jitihada za Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wa Hanang sasa hivi wanapata mahitaji yote muhimu na huduma nyingine muhimu pia zinarejea. Kwenye upande wa comment, baada ya kuweza kuweka posti hiyo, kuna watu wengi sana ambao wamekuja kuweka comment zao hapa, lakini pia vile vile kuweza kumpongeza kwa kitu ambacho anatarajia kuweza kukifanya. Lengo ni kuweza kuwafariji na kuweza kuwasaidia watu wa Hanang. Kwa hiyo anytime, muda wote tutaweza kumshuhudia pia Harmonize pamoja na timu yake ya Konde Gang wakitua kule Hanang na kuweza kutoa misaada ikiwemo pia chakula, lakini pia vitu vingine ambavyo ni muhimu na vinahitajika kwa wakati huu. Endelea kuniwekea comment yako kupitia section comment, na hii ni Mshindo TV. Endelea kusalia nasi kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kila siku. Na
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.